E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zuchu kuonesha kwamba yuko pia sambamba na Esma Platnumz, kwamba Esma bwana amesimama upande wa Zuchu, na inavyoonekana Esma bwana anampenda Zuchu ndo aolewe na Simba Masimba Dangote, na sio ex yeyote yule, kwa sababu ex ma ex kipindi wametoka, watu walisema kwamba aliyesababisha ni Esma Platnumz ndo aliyewaleta chokochoko mpaka ma ex wakatoka. Ikianzia kwa Zanzibar Swedi, watu wanasema Esma aliamua kumtumia Hamisa Mobetto kumkutanisha na Diamond Platnumz, mwisho wa siku Zanzibar Swedi akaondoka. Lakini pia kwa Tanasha Donna Oketch vile vile aliye mtoa pale alikuwa ni Hamisa Mobetto, ndo Esma bwana alikuwa anamtumia Hamisa Mobetto kumkutanisha na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So Esma bwana yeye ameamua kuwa upande wa Zuchu katika hili la kwamba Mama Dangote anatamani Tanasha ndio yaolewe na Diamond Platnumz, lakini Esma yeye anatamani Zuchu ndo aolewe na Diamond Platnumz. Juma Lokole pia anatamani Zuchu ndo aolewe na Diamond Platnumz. Unaona bwana. So yeah. Na kuonesha hilo kwamba Esma anampenda Zuchu, ameposti show ya Mbeya ya Zuchu ambapo Mama Dangote yeye hajaposti kabisa chochote. Na baada ya Esma kuwa ameposti hii show, akaja tu akaandika hapa kwamba dogo chapati umetisha sana isee, walitaka wakutoe nundo la komwe kwamba walitaka wakutoe nundo la komwe na yale mawe yao. Zuchu akaweka emoji ya kushukuru na kulia. Unaona bwana. So yeah, hapa anasema kwamba Esma anasema Zuchu alitisha sana kwenye show ya Mbeya. Watu wanasema kwamba Esma leo anamuita Zuchu dogo, sio wifi tena jamani. Kwamba kwa nini asimuite wifi, anamuita dogo. Sasa Zuchu hakuona, baada ya kuona hivyo hakuchukulia poa, akaja akamwambia hapa Esma Platnumz ambaye ni wifi yake kwa kumwambia kwamba thank you Chima, thank you, thank you, thank you. Ameandika thank you, thank you ya Kiswahili. Naona bwana. Na Esma akaja akamwambia kwamba you are ya Kiswahili, ameandika you are welcome ya Kiswahili kabisa. So yeah, hapa naona wameamua kuandikiana Vingereza vya Kiswahili, sio mbaya. Ameamua kuandikiana Vingereza vya Kiswahili, sio mbaya. Huyu hapa akaja akasema kwamba Uswazi tunakupenda, tupo roho mbaya zimewajaa sana tu, chuki tu, mbwa koko hao. Uswazi tunakupenda, tupo roho mbaya zimewajaa sana, chuki tu, mbwa hao. Do. Yakaja akasema Mzanzibari mwenzangu, hongera sana Simba Jike. Yakaja akasema anakupenda sana wifi yake. Esma anakupenda sana wifi yake, ila kile kibibi sasa kikionaga mwanae ana mpenzi wanapendana kanaanza kutibua. Diamond Platnumz kama yule bibi ataji kwamba aja aya bwana, eti kama yule mama yake manake asipoacha kufanya hivyo. Huyu hapa anasema Diamond Platnumz hawezi kuoa, ila ameandika neno kidogo baya baya. Kwa sasa kwamba Zuchu, Mungu akulinde inshallah, na usijaribu kukaa karibu na hawa watu please, cause huwa wanakurushia vitu sana ise. Yakaja akasema kwamba chima hiyo kwio. Yakaja akasema kwamba Esma sema wifi wa Tanasha, sema wifi wa Tanasha vipi huku kwamba Esma wifi wa Tanasha, Esma wifi wa Tanasha vipi huku? Tujuze, tunasikia sekeseke la Diamond Platnumz na Mama Nasibu wamerudiana, eti ni kweli? Unaona bwana, sasa huyu hapa anauliza kwamba bwana Esma wifi ya Tanasha, hebu tujuze bwana, tunasikia Diamond pamoja na Mama Nasibu wamerudiana, ni kweli? Okay, huyu mwingine pia akaja akasema watu wa Mbeya hamjui kuishi nao vizuri, ukipanda stejini chora tatuu ya makalio anasema chora tatuu ya matoki au panda na bumunda.
Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba akili zako wazijua mwenyewe. Yeye akaja akasema kwamba unafundisha uhuni kwa watoto wetu ambao wanasoma. Anasema hebu uniform ziheshimiwe jamani, kama sare ya wanajeshi. Yakaja akasema uniform fupi ni za Afrika Kusini, nyie watoto wenu kwamba nyie watoto wenu mwashindwe wenyewe muje kuanza kumsingizia ZUCHU. Yakaja akasema kabisa kunywa soda na kuja kukulipia. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Yakaja akasema kwamba hujazaa wewe huwezi kunielewa. Unajua maana ya msanii? Mimi nipo Tanzania, nimeona nimeelewa anacholenga hapo. Yakaja akasema sawa, tufanye watoto wote walioko Tanzania ni wako, maana wengine hatujazaa. Hapa Tanzania kuna familia tofauti tofauti. Kuna watu kwao hawawezi kuvaa nguo fupi wala kuwa biza na ZUCHU. Ni kutokana na tamaduni za wazazi wao na jinsi walivyolelewa. Anasema ila kuna wengine akiona ZUCHU au msanii akivaa kitu fulani ataiga pia na kwao ikawa fresh tu. Kuna mtoto kwao anaweza akarudi muda wowote nyumbani, ila mwingine mwisho ni saa 12. Kuna watoto wanapenda kwenda kanisani na wengine au madrasa, wengine msikitini, na wengine hawaendi kabisa. Anasema hivyo sio ZUCHU tu anasababisha, ila mifumo ya kwao wanaiga cha kwako mzazi. Mwingine pia akaja akasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni guys, huyu mwanamke ni very talented. Kwa sababu kwamba ndio maana wana hasira naye. Zingatia misemo ya wahenga, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. ZUCHU usijisikia vibaya na hivyo vimbweta vyao na hivyo vibweka vyao. Anasema ndio vinakupandisha hiyo, kwamba ndio vinakupandisha hivyo star wangu. Wewe endelea kukomesha hivyo hivyo mpaka waombe po.